Mheshimiwa Tabia Mwalimu Mwita, mwakilishi wa viti maalum wanawake kutoka mkoa wa Mjini, nimekuwa pia waziri mstaafu wa wizara iliyokuwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Ali Abdulrahman Hussein, naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Katibu mkuu, maana bora nikitaja jina la wizara napenda kulizoea. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Awena za sanaa kwanza. Sanaa kwanza. Kwa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Afisa mdhamini, lakini makatibu watendaji nyote, wakurugenzi nyote mlioko hapa na kila mmoja aliyoko hapa kwa nafasi yake, pamoja na wanahabari wetu, maana nao ni miongoni mwa hii wizara. Mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote, na mimi naomba niungane na wenzangu waliotangulia kuzungumza, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii ya uzima na afya njema. Lakini la pili, nimshukuru sana na mimi Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuniamini mimi Riziki Pembe Juma, na katika kutangaza baraza la mawaziri juzi tarehe 13, basi akanitaja katika wizara hii ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, na niseme kwamba hili ni deni ambalo Mheshimiwa Rais alipe deni ambalo anakopeshwa, na unapokopeshwa imani unatakiwa ulipe imani. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi binafsi yangu na mimi na mwenzangu hapa ni hivyo hivyo, lakini na nyinyi ni vile vile. Mheshimiwa Rais ametukopesha imani, kuna sisi tukiwa waungwana tunatakiwa turejeshe hii imani. Tutarejeshaje imani hii? Kwa kufanya kazi vizuri, kwa kutimiza malengo, dhamira, maagizo, lakini kufuata miongozo yote ambayo tunayo, ikiwemo la kwanza, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, kwamba kutimiza yale ambayo yalipangwa katika ilani, kuna na sisi wizara basi tunaweza kuyafanikisha. Lakini tuna mpango wa maendeleo wa Zanzibar, tuna dira na mipango mingi ambayo ipo tunaifuata, ambayo yote haya tunapaswa kuisimamia. Kwa hiyo nikuombeni sana. Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza, waziri mstaafu amezungumza mengi na mengine nitazungumza mwisho, lakini katika aliyozungumza alisema kwamba kwa miaka 5 iliyopita mlipewa kazi, au sivyo? Na kazi ile ilifanyika kwa nguvu na alhamdulillah ilifika pahala, kwa sababu miaka 5 imekamilika, wale ambao walipangwa kufanywa yalikamilika, yaliyopangwa na zaidi ambayo yalipangwa.